Mulembe te, Mulembe soa, Mulembe mia. Hi cousin. Hi cousins. Hi makuzo. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo afukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Asanteni sana watu ya Mulembe. Mimi nimefika hapa ni mtu ya kusikiza ground. Si ndio? Hapa Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya safari. Wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wamekaribisha Kuzo Riggy G hapa? Riggy G amekaribishwa hapa nyumbani na makuzo. Sisi ni cousins. Sisi ni familia moja. Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele ati Riggy G anasema makuzo wakae pamoja. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu. Kwenda tafuta makazini yako huko Sudan, pahali uliwacha makuzo yako. Aende Sudan asiende? Mimi nakuja hapa kutafuta vile tutaishi pamoja. Juzi nimesema mimi na hao viongozi tumeamua tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Muko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetang'ula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetang'ula ukiwa wapi? Number 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme? Atoboe asitoboe? Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetang'ula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetang'ula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo. Mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetang'ula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko. Sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli?
Sasa makubaliano ikakuwa namna hii. Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetang'ula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetang'ula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika na yeye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais na nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu. Akanichenga, nikaita Musalia na Wetang'ula mkutano. Nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa. Wewe Wetang'ula umepata ni sawa. Mimi Riggy G nimepata ni sawa. Lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetang'ula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetang'ula akamwambia, weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetang'ula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetang'ula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie tufukuze yeye. Huyu Wetang'ula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetang'ula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetang'ula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory.
Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote? Sasa ati Farouk anaambia Wetang'ula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki, nitakuachia 2032. Ameenda.